Siku hiyo Daudi akaenda.
That day David went.
Akaenda.
He went.
Sauli ana Goliath anamkimbilia.
Goliath was chasing him.
Tena Sauli alitaka kumvunja moyo, kumpa picha nyingine.
And Saul wanted to give him another image.
Anasema naenda kumpiga, akasema huwezi.
I'm going to beat to hit him.
Ngoja nikupe picha ya huyu mtu unayemwendea, ili moyoni mwako uwe na picha yake.
Let me give you the image of this one that you are going to, so that your heart will have this And David did not image.
Daudi akaikataa ile picha. Akasema mtu huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, ameua watu kwa vidole vyake, ameua, ili Daudi apate picha aogope.
He said, this person is a person of he since his childhood. He have killed people with his fingers. So that David will get the image of David.
Daudi akamwambia, Daudi akamwambia, mimi mtumishi wako nilikuwa nachunga kondoo, nikamuua simba na dubu, na huyu Mfilisti, Bwana aliyeniokoa na mkono wa simba na dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
And David said, David told him, I, your servant, I was taking care of the sheep, and I killed the bear and the lion, and this Philistine, the Lord who I will rescue me from the hand of the lion and the bear, you will rescue me from the hand of this Philistine.
Samuel.
Daudi, Sauli anaongea habari ya Goliati.
Saul, he is speaking about Goliath.
Yes.
Daudi ana picha ya Mungu.
David had the image of God.
Amen.
Tofauti ya Daudi na Sauli ni picha
The difference between Saul and David was
Yes.
zilizo moyoni mwao.
images which were in their hearts.